Bongo Trendy TV.
Yes, of course, I hope uko poa, I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo Score. That is my name, na hii ni Bongo 20 TV. As you know kwamba sisi ni watu pekee ambao tunakupa zile update, hizi story ambazo unakuwa unazihitaji kwa muda sahihi. Bwana, katika story ambazo tunazo hivi karibuni bwana, ni baada ya msanii Harmonize kufanya tour nchini Marekani, and of course tour yake ilikuwa ya muda mrefu kidogo, ametembea miji mbalimbali, lakini pia aliweza kuongozana na msanii wake kutokea ndani ya local label yake ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra aka Chinga. And of course tour yao ilikuwa ni ndefu kidogo, stories za hapa na pale zilikuwepo, as you know, miongoni mwa Watanzania wachache kidogo ambao walifanya tour nchini Marekani na watu wengi waliweza kumpongeza Harmonize. Lakini pia hivi kati Harmonize aliingia katika story mbili tatu hivi baada ya kuwa unfollow wasanii wote wa Tanzania. And of course we don't know kwa nini aliweza kuwa unfollow, lakini aliweza kupost ujumbe kwamba bwana, mimi na unfollow lakini simaanishi kwamba siwapendi ama mna nafasi katika moyo wangu, mna nafasi kubwa sana, lakini imebidi tu kuwa unfollow. And then alianza kuwa unfollow wasanii wa kibongo bongo, why am I unfollow wasanii wa kibongo bongo, stories kwa ziko pale na pale, mara hivi mara hivi, and of course mimi nikasema ngoja tuangalie what is next. Nakumbuka alikuwa kabakisha wasanii kutokea nchi mbalimbali za ughaibuni, nazungumza wa Nigeria, wa Marekani na nchi mbalimbali ambao pengine Harmonize ana communication nao. And of course leo bwana Harmonize ameweza kumfollow mtu mmoja tu ambaye anaitwa Queen Brina TZ, and baada ya kumfollow aliweza kuposti picha ya msichana ambaye anadate naye hivi sasa, na baada ya picha zao kutembea juzi kati kwamba Harmonize anadate na msichana mwingine wa kizungu, watu wakapiga story zile na zile hapa na pale hapa na zile, watu kumjua ni nani huyu ambaye anadate na msanii Harmonize. As you know kwamba Harmonize ashakudate na mzungu ambaye ni Sara, lakini pia ni mwanamke ambaye alimuoa, walikaa muda mrefu kweli kweli, kuanzia Harmonize yuko WCB Wasafi mpaka kutoka W Safi, na baada ya hapa na pale, baada ya kuachana masuala ya talaka ikaenda hivi na vile, mara Sara alifanywa interview na kusema kwamba bado anadai talaka, lakini pia hatukufahamu talaka ilishia wapi. And then Harmonize akaja kuwa na Kajala, walidate, ni couple ambao pengine ilikuwa inapendwa sana, lakini pia ni couple ambayo ilikuwa na maneno mengi zaidi, watu kuwapongeza, lakini pia you know haters huwaga wapo tu kwenye maisha. And of course leo bwana Harmonize ameweza kumweka wazi msichana ambaye anadate naye, and of course ameweza kumwandikia ujumbe ambao ni mzuri kumkaribisha kwamba bwana, mimi nakupenda, ni karibu katika dunia yangu. Na ujumbe wa Harmonize ambao ameposti ni kama nusu saa hivi limepita baada ya kumposti mpenzi wake mpya huyo ambaye ni raia wa kizungu. Kwenye kupita pita kwenye peji zangu nafikiri huyu dada atakuwa ni raia wa nchi ya Australia. As you know kwamba Harmonize bwana ashadate na Mwitalia ambaye ni Sala, mpenzi wake wa Mwitalia, ambao kwa kweli walikaa kwa muda mrefu kidogo. Safari hii ametuletea mzungu mwingine, ni mzungu ambaye watu wengi waliweza kumjua mapema pengine, lakini hatukuwa na uhakika naye sana. Lakini jana tuliweza kuona picha yao wote wakiwa katika uwanja wa basket kwenye mashindano ambao Harmonize aliweza kutoka out na mpenzi wake huyo kwenda kuenjoy, na picha zao zilisambaa kidogo. Sasa ujumbe ambao Harmonize ameweza kuposti kwa mpenzi wake ule bwana ni kwamba nimesubiri kwa muda mrefu na hii nafasi nisubiri kwa muda mrefu kumwambia kila mtu na maana gani kwangu. Nataka nikupende katika maisha yangu yote na nitaheshimu kila mwanamke kama dada, kama rafiki, kama shangazi, kama mama, na kuahidi kwamba nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini akasema kwamba welcome world, welcome to my world, I mean, Queen B ambayo ni Brianna aka Brina. And of course Harmonize kwamba tuseme amependa tena. Hizi pia ni miongoni mwa comment ambazo watu wameweza kuanguka kwenye page yake. Kuna mwana anaitwa Sam Chopole aliweza kucomment kwamba kaka kapenda tena. Watu wana comment konde moto, emoji za makopa kopa. As you know, Harmonize kwa katika mahusiano baada ya kuachana na Kajala kwa muda mrefu kidogo, kama miezi minne inaweza ikawa inapita, lakini pia wengine wana comment negative, wengine wanasema huku vikopa kopa, mapenzi mubashara. As you know, Watanzania ni watu wa kuenjoy. So kwa bwana ni mpenzi wake Harmonize mpendwa Brianna aka Brina aka B kwenye picha yake huyu msichana bwana. And of course yeye amemfollow pia Harmonize. Nafikiri pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefollow kutoka Tanzania ni Harmonize peke yake. Hakuna msanii yeyote ambaye ameweza kumfollow, lakini Harmonize pia amemfollow huyu msichana tu peke yake. Kuna picha ambazo pia zimeonyesha Harmonize kwamba alishavaa shati ambayo ipo picha ya huyu msichana, na nakumbuka kulikuwa kuna gumzo kidogo, watu walidai kwamba Harmonize amevaa t-shirt ya Sala, Harmonize amefanya na hivi, lakini ukiangalia vizuri hizi picha unagundua kwamba huyu msichana ni huyo Brianna ambaye ni msichana mpya wa Harmonize. So Tuseme hongera pia kwake Harmonize kwa kuweza kuonyesha wazi mahusiano yake mapya na huo mrembo na huyo mrembo mpya bwana, mrembwende kweli kweli. So tutegemee vitu vingi, pengine itakuwa itafika mbali. So hongera kwa Harmonize, lakini ndio hivyo, ameweza kumfollow mwanamke mmoja tu kibongobongo. Huyu anaweza kuwa ni miongoni mwa wastaa ambao wamefollow watu wachache baada ya Alikiba kuto kufollow mtu yoyote vile. Alikiba kumbuka naye kufollow mtu yoyote, lakini Harmonize ameweza kuunfollow watu wote, hata wasanii wake wa Konde Gangs ameweza kuunfollow akina Angela, akina Kili, akina Chidi, lakini safari hii ameamua tu kumfollow mtu mmoja. Kumbuka Harmonize hadi mameneja wake Jembe ni Jembe amewanifollow. So tukiangalia hizo story pia msichana wake bwana Brianna ameonyesha kwamba masaa 15 yaliyopita yuko na Harmonize and then pembeni kama kuna mtu ambaye yuko naye hatufahamu ni nani. By the way ni good couple. Yeah, and of course sisi kama Bongo Trendy tunamtakia Harmonize mahusiano mema, lakini pia usiache kusubscribe, kutufollow, kupata habari zote ambazo ziko faster hapa town. Till next time.
Bongo Trendy TV.